Naam, ni taarifa ambayo mtazamaji tutakuletea jinsi tunavyoendelea na taarifa zetu. Tusonge mbele. Viongozi wa upinzani wameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kufutilia mbali zabuni yake ya kutumia teknolojia ya kampuni ya Smartmatic katika mitambo ya kidijitali ya uchaguzi. Wanasema hayo kufuatia madai mapya kwamba teknolojia hiyo ilitumika katika uchaguzi wa urais nchini Venezuela na mataifa mengine ambapo kunadaiwa kwamba kulikuwa na udanganyifu. Wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper na Rigathi Gachagua DCP, walizungumza haya katika kaunti ya Nyandarua wakati wa mazishi ya marehemu John Njoroge, babake mbunge Kipipiri Wanjiku Muhia. Ken Gachuhi ana taarifa zaidi.
Viongozi wa upinzani waliwasili Kipipiri, kaunti ya Nyandarua kumpa mkono wa buriani marehemu John Njoroge, babake mbunge wa eneo hilo Wanjiku Muhia. Wakitumia jukwaa hilo kumulika upya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kuitaka kufutilia mbali zabuni ya kutumia teknolojia ya kidijitali ya kampuni ya Smartmatic katika uchaguzi mkuu ujao, kufuatia taarifa kuwa teknolojia hiyo kutoka taifa la Venezuela imetumika katika mataifa mengine ambapo kumekuwa na udanganyifu.
Rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud, na hii ni clear evidence imepatikana sasa.
Very interesting things are coming out of Venezuela. Hii ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Viparanga vya computer was real. And definitely Ruto himself alikuwa product ya computer.
Kwa upande wake, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesisitiza msimamo wake kuhusu kufyonza fedha kutoka taifa la Marekani na kuwekezwa nchini, akisema kuwa Marekani ina haki kulinda rasilimali zake.
Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The duty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini?
Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people.
Wakati huo huo, wamepuuzilia mbali ndoto ya Singapore ya Rais William Ruto, wakisema kuwa hiyo ni njama ya kufuja fedha za umma.
Ati infrastructural fund. Ile kitu hawakutuambia mambo ya 5 trillion wataiba ngapi? Hiyo ndio kitu hawakutuambia, na ni lazima watuambie, sababu si hiyo ndio kawaida yao. Story ya Singapore Kenya hii ni wizi ya kuibia Wakenya, kwa sababu wanajua ile limit ya kuomba pesa kutoka nje imefika mwisho. Hii infrastructure fund unasikia, it's a backdoor borrowing procedure by Kasongo.
Ken Gachuhi.
Naam, tuangazie masuala